Mwa Yesu
Zimo nguvu,
nguvu, nguvu za ajabu damuni
ndani
mwa Yesu
mwa Yesu.
zimo nguvu, nguvu, nguvu za ajabu msalabani mwa Yesu.
Usishike karibu. So now utakana ukomeshe hizo kelele, uondoe hizo kelele, uondoe mitego zozote, na ujue tu zile nguvu zenye zilishusha moto kutoka juu, hizo nguvu ndio utatumia kuleta kutoa maji juu. Praise God.
Amen.
That power that was in you yenye ilitoa moto kutoka juu ikateremsha moto, hizo nguvu ziko ndani mwako, zinaweza leta mvua. Elijah alijua the tool that brought you here is not the tool that takes you there. Yeah? Vile tumeteremka hatutapanda hivyo leo. Unaelewa?
Ndio.
Tumeteremka, kuteremka tumeteremka tukiwa na breaks.
Mm.
Kupanda usichezeshe kama nini, kama mahali focus unasimama kidogo. Unachezesha kama mwenye uko na haraka haraka zako za kawaida.
Mm.
Kuna kuteremka, tumeteremka kuweka breaks tukiwa makini.
Mm.
Kupanda itabidi uweke stamina.
Mm.
Yeah, uweke stamina. Sasa hapa Elijah alijua moto aliita, na hii mvua lazima abadilishe tactic, aende kwa mlima aeke kichwa katikati ya magoti hivi, amekomesha kelele zote zote, kelele zote zikome, amenyamazisha kelele zote.
Mm.
Alijua silaha yenye itafanyika ndio mvua ipatikane ni ingine, lakini nguvu ni zile zile. This is a different fight. Vita yenye unapitia sahi si ile ya jana, it's a different fight.
Mm.
Kama tutapigana na ugonjwa sahi si ile ya juzi, it's a different fight.
Mm-hmm.
Kama nitakuwa na adui si ule wa juzi ama wa kitambo, ni mgeni.
Amen.
Kama watatuma pepo ni lingine, it's a different fight. So if it's a different fight, you need a different tool, a different tactic.
Mm-hmm.
Amen.
Amen.
Na kwa wakati unapigana, don't break your focus. Tumesema focus is work hard, work hard, work hard, work hard to make your thinking clear. Focus means work hard to make your thinking clear.
To make your thinking clear.
Praise God.
Amen.
Now, na wakati unaona kwamba vitu vinakukwaza sana, watu wanakukwaza na maneno, stop it. Don't take care of them, take care of you. Wacha kuwa na wasiwasi ati watu watafanya nini sasa watu, take care of you, not of other people. Tunataka tufanye mambo makubwa na lazima tujue kuna kitu ambacho nataka tufanye. Kuna wakati nilifika Kisumu pale, hata si Kisumu, hata leo tumeenda Bwirani. Ukipata reli ina cross lami, wameandika railway crossing, na watu wengine wameandika sign hapo, wanasema kwamba stop, look, listen.
Mm.
Stop, look, listen.
Look, listen.
Hii ni focus. Usipite tu, simama.
Mm.
Stop, rail crossing. Look, listen.
Listen.
If there is no peace inside, there can't be peace outside. Kama huna amani ndani mwanangu, hauwezi kuwa na amani nje.
Nje.
Hauwezi. Amani inaanzia ndani. Ndio maana Yesu wakati alikuwa amelala kwa hii mashua, wanafunzi walikuwa wako na mambo mingi, hawana focus, wanamwaga maji, lakini Yesu alikuwa na amani mpaka akalala. Na ndio maana wakati anaamka kwa usingizi anasema, we bahari, peace be unto you.
Mm. Mm.
Uwe na amani, kuwe na amani.
Mm. Mm.
So nataka kuwe na amani. Wacha kufuata watu wanasema nini kwako, kelele ni nyingi, ni kama sasa kipawa chako hakifanyi kazi. Wenye wanadharau wacha wadharau. Kelele ni nyingi, nyamazisha kelele zingine, kata simu zingine, wacha kufata message zingine, wacha kujibu kila mtu. We kuwa na amani ndani. Sio wote watakutusi, sio wote watakutenga. Kuna wako, kuna watu watakufuatilia, kuna watu watakutamani, kuna watu watataka kujua unaendeleaje. Wacha kujiweka kwa chenye watu wanaongea, wamekublackmail, wamefanya nini. Stop, simamisha hiyo. Lazima amani kwenda ndani mwako. Jesus slept because he had peace. That's why he instructed the sea to have peace, because he had peace inside. Alikuwa na amani ndani.
Na ukiingia kwa kelele, utaingia kwa distraction. Don't enter into distraction because of that noise. Stop the noise. Komesha. Kataza hata mtu, kama ni mtu tu mwambie kwamba wacha. Kuna watu nimetajataja hapa, nimwambie fulani nilimkomesha. Niliambia fulani wacha hizo mikutano. Kuna mwingine nilimwambia usiwahi anza ibada zangu. Kwa sababu ni vita. Ni vita. Afadhali aendelee kuharibu watu wengine wachache, lakini nikomeshe. Stop. So you should stop other things. Don't enter into distraction because of that noise. Stop it. Noise is designed to get you off track. Kelele na hizi vita zinakujanga kutoa kwa njia. Na sasa hata mimi nikikufa, the people will miss me. Hata kuna watu hawataki kuja kwa ibada zangu, kuna watu hawataki kuniona, kuna watu hawataki kunisikia. Lakini nikikufa watajaa kwa boma langu. They'll miss me. Kelele zinakuanga na lengo kukutoa kwa njia. Wacha kusikiza kelele mwanangu. Wacha kufata. Elijah alikuwa mahali pagumu, kelele zilikuwa nyingi. Akaenda peke yake kwa mlima. Akakaa kwa sababu hakutaka kelele zimtoe kwa njia. Kelele zinakuharibu wewe. Maneno yenye umeambiwa watu wanaongea kwako, ona vile imekuharibu. Vitu yenye umeambiwa kwako vibaya, ona vile vimekuharibu. Umeambiwa fulani ameongea hivi kwako, fulani anasema hivi. Sasa ona vile unakaa. Usisikize, komesha. Hujaajiri mtu kuletea fitina. Hujaajiri mtu kuambia siku hizi apostle alisema hivi kwa ibada. Uliajiri nani? Hakuna. It will destroy you. Noise will destroy you. Kelele huwa inaharibu watu. Tuko kwa mlima, hata ukiona nikiteseka hivi muhimu mtakutuangalia, tuko kwa raha. Wengine wamelala kwa mawe, sema waonyeshe huko wenye wamelala kwa mawe. Hawaonyeshe kwa watu ile wamelala kwa mawe. Watu wako kwa shida. Watu wako kwa shida hapa, tunatafuta Mungu. Hatuna raha. Sasa ukiona nikikaa kaa nikisonga songa hivi, shida iko hapa. Tunatafuta Mungu. Tunatafuta Mungu. So noise will destroy you. Noise will destroy you. Na tumeambiwa tuko na five senses. Five senses, kuna hii smell, mapua. Kuna ingine taste, mdomo, ulimi. Kuna ingine touch, mkono. Kuna ingine hear, masikio.
Kio.
Kuna ingine see, macho, sight. Five senses. Na hizi five senses zinakufanya ushikamane na dunia. Ni kweli? Lakini saa hii imeeleweka na watu wasomi kwamba sio five senses. Kwa sababu ukienda kwa daktari, daktari atakuuliza hiyo tumbo inakuumaje? Hiyo uchungu iko aje? Kwa sababu haezi taste, haezi feel, haezi iona, haezi guza. Saa hii senses ziko na ni za ndani hizo. Hata ukiambia mtu kwamba oh, nasikia mfupa inachoma moto, hajui, haezi feel, haezi guza, haezi fanya nini. Na sasa roho yako inaumia. Roho yako inaumia kiwango chenye hata hakuna mtu anaweza kuambia. We mwenyewe ndio unajua. Five senses keeps you contact to the world. It's the only way to pass message to the brains. But let me tell you, pain is real, but cannot be felt by five senses. Pain cannot be felt by five senses. There are some things that bypass the five senses. Usiende vile watu wanaona, usiende vile unaona, vile unasikia, vile unanusa. Kuna vitu vingine is beyond. It's beyond the five senses. Now, where you are now, you should hear within you. Penye umefikia mwenye unaniangalia Facebook, penye umefikia, inatakana sasa usikize chenye kiko ndani mwako. Sababu mapua inaweza kupea harufu mbaya ya watu, macho inaweza kupea sura mbaya za watu, mkono inaweza kupea salamu mbaya za watu, na masikio ikupea maneno mabaya ya watu. Lakini chenye kiko ndani mwako, Mungu bado ako ndani mwako, uwezo bado uko ndani mwako, neema bado iko ndani mwako, kipawa bado iko ndani mwako.
Amen.
Hear what is within you. You should hear what God is saying, not what he said. Kama Abraham angesikia chenye Mungu alimwambia, angeua Isaka. Lakini wakati alifika kwa mlima kutoa mtoto, Mungu alimuongelesha tena. Akamwambia Abraham, usiue, kuna kondoo nyuma. Kuna watu sasa hivi mnakwama kuhudumu na mambo yenye mlisikia. Inataka mimi hata leo ninaomba leo kwa mlima huu, nitakuwa Friday kwa mlima ingine Buhando. Lakini hata kwa hii mlima situmii ujuzi yenye nilikuwa nao jana. Nasikiza Mungu anasema nini saa hii, sio jana.
Sahi.
Sio jana. You should hear what God is saying now, right now.
Now, not yesterday.
You should hear what God is saying now, not what he said.
If Abraham couldn't hear God, he would have killed his son. Amen.
Amen.
I need a right now word. Nataka neno la saa hii. Usiniambie watu wanasema, oh, Zedi alikuwa, Zedi alifanya. Hiyo ni ya kitambo jamani. Nataka unisikie Mungu anasema nini kwangu saa hii. Hata kama ulitabiriwa 2020 kwamba mimi sifai, na saa hii kuna kitu Mungu anaongea. Ni Mungu wa kugairi, ni Mungu wa kubadilisha.
Amen.
Anatoa uchungu, analeta amani.
Mm.
So you should listen what God is saying right now.
Now. Amen.
Right now. What is what, not what he said, but what he says. Kuna kitu yenye Mungu anaongea. Na because I am in another season, because I'm in another time, stop calling me, stop SMSing me nonsense, stop rebuking me because I'm in another dilemma, I'm in another dimension. I don't need to hear a he or she say. I must hear what God is saying right now. Usiniambie hata overseer wangu amesema, overseer is not God. Usiniambie hata pastor wangu fulani anasema, yeye si Mungu, yeye si Mungu. Hata usiniambie vile rafiki yako anasema kunihusu, yeye si Mungu. Kuna mtu ameniambia leo, kuna mtu leo ameniambia, Apostle, ulikosea nini dada ya fulani? Anasema kupendi. Nikamuuliza kwa nini? Anasema wewe ulimtabiri mbele ya watu, hatakangi mtu kumwambia vitu vyake mbele ya watu. Nikamjibu nikamwambia apende asinipende bado na hudumu. Hata hivyo sitaki mapenzi yake. Anipende ndio nini ifanyike? Kama Mungu alipeana neno nikasema kwake, ni neno lake la wakati wake. Usiniambie chenye mtu anasema kwangu, niambie chenye Mungu anasema. Nilimwambia huyu mtu ningetishika sana kama ungeniambia Mungu anasema anakuchukia. Lakini mtu he or she, usiniambie chenye anasema kwangu. Wengine watasema kwangu vile wanajua, haina shida. Lakini mimi nataka nisikie chenye Mungu anasema. I need a word from God. Kama umepewa neno la Mungu, pull me if I've moved far. Push me when I need to move. Yeah. Nisukume kama nataka, nivute kama nimekwama chini. Usiniambie vitu ya watu. Elijah alijua. Na mimi I get to shut up confusion. I can't afford to make another mistake. Kama kuna makosa niliwahi fanya, siwezi rudia. I can't afford to make another mistake. The last time I got it wrong, it cost me, it taught me, I can't afford to do another mistake. I cannot. Kama nilihudumu vibaya mahali ikanigharimu, siwezi rudia. Siwezi rudia. Hivi ndio tunateseka kwa mawe. Tujakuja kufanya raha hapa. Tuko kwa mawe, hii ni mawe, hii si kitanda. Weka kwa kushoni yako, weka kwa kiti yako mzuri. Mimi nateseka hapa. Hata mseme ni majini, natoanga nguvu kwa mawe hivi. Huyu pasa uonyeshe mawe huko juu vile inakaa kubwa. Tunateseka huko tukihangaika. Nafikiria tuko kwa raha. Hatuko kwa raha. Hatuko kwa raha. Ona vile watu wanateseka. Mliona vile Shemu alikuwa anateremka ni kama mwenye ajui. Shemu mwenyewe ndio huyu. Alikuwa anateremka ni kama mwenye nini? Naona Nora is watching. Grace Makoti. Asante Grace, you are watching. Thank you. Tuko kwa mawe, tuko kwa mateso huku. Tutakuwa kwa mawe mengine huko Ebuhando Bunyore. Mawe iko juu, huko juu ile yenye unaangalia nimenyoka huko juu inaitwanga safina ile huko. Kwa hivyo it is well. It is well. Tuko kichaka. Na ukisikiza hivyo nifuatilie. Nateseka, unaona vile napinduka pinduka hapa. Hakuna raha. Hakuna raha. Hakuna raha. Hakuna raha kabisa. Hakuna raha. Wewe unasikiza chenye watu wanasema kwako. Usisikize. Usiweke vidole kwa nini kukata. Naendelea. Mtoto wa mtu nilikuwa nimesoma, nilikuwa nafanya kazi hata KRA nikaacha. Kuja kuteseka kwa mamao hivi. Ndio sketch inaongea. Sasa kama niliwahi fanya makosa kwa huduma, kwa kazi yangu hii, siwezi rudia hiyo makosa. It costed me. It costed me. So if I have to be alone on mountain, I gonna wait on the Lord. Hata kama nitakuwa peke yangu kwa mlima hivi, nitangojea Mungu. Mimi niko na washirika wengi. Hata kama nitakuja na wanne peke yao na ningojee Mungu, nitangojea Mungu. Sitangojea mambo yenye overseer anaongea. Sitangojea vile mama Seblu wangu anataka. Sitangojea vile mzee wa kanisa anataka. Nitangojea kutoka kwa Mungu. I gonna wait on the Lord.
If I remain alone in my life, I need to hear from the Lord. Nataka tu nisikize kutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Amen.
Sikiza tu kutoka kwa Mungu. We are here, tunateseka wanangu. Tusikize kutoka kwa Mungu, not people. People will only be people. Na watafanya tu mambo yao. This is a drought breaking message. Elijah alikuwa anataka kuvunja ilikuwa nini? Drought kwa Kiswahili. Drought. Drought wenye wana watch.
Kiangazi.
Eh? Kiangazi ni nini?
Drought.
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 Drought ni si kiangazi. Drought ni nini? Ni kiangazi. Hakukuwa na mvua. Shema amesema ni kiangazi, si mimi. Hakukuwa na mvua. Hakukuwa na mvua. Drought. Na ili hiyo kiangazi ya Shemu ndio itoke. Ehe. Lazima asikize kutoka kwa Mungu, sio watu.
Amen.
Kuna kiangazi ama ukame kwa maisha yako. Kuna ugumu kwa maisha yako, ndio itoke.
Ndio.
Sikiza kutoka kwa Mungu, sio watu.
Amen.
Wengine watakuchukia sababu ya umbo, wengine watakuchukia kwa sababu ya mali, wengine watakuchukia kwa sababu ya kipaji chenye uko nacho. Sikiza kutoka kwa Mungu.
Amen.
Praise God.
Amen.
This is a drought breaking message. God is about to break this drought. The enemy you see, you will never see them again.
Amen.
Hautawaona tena. Hiyo pungufu yenye unaona, hautaiona tena.
Amen.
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 Biblia inasema wamngojeao Bwana watakuwa na nguvu mpya, wataruka kama tai.
Mm.
Eh?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Hawatachoka, hawatazimia, watakimbia lakini hawatachoka.
Mm. Mm.
Yeah. Si ndio?
Amen.
Watapata nguvu mpya.
Mpya.
Na kuombea wewe mwenye unanitizama na wewe mwenye unanifuatilia, upate nguvu mpya. Huku ni kwa Wajaluo Rawalo. Rawalo. Nawaambia maneno hapa. Kuna madhabahu hapa mingi. Wacha niwakimbizie huku muone mambo hapa. Pastor Shemu amechoka. Mliona vile alikuwa anateremka kama amekwama. Ona hii madhabahu. Hii ni madhabahu wanachinjianga hapa vitu wakichoma. Eh? Unaona? Hii ni madhabahu. Hii ni madhabahu. Eh? Josephine Oside. Kanisa la Jordan mnanifuatilia. Asante sana Daniel Angote. Weka hii kitu kwa mtandao yako huko pia. Ona hii dunia hii ni nyingine tu. Hii ni dunia nyingine tu. Friday tutakuwa Ebohando. Ebohando iko huko kwa Maragoli. Tunatafuta Mungu. Tunatafuta Mungu. Yeah? Mambo iko hapa mingi. Tunamtafuta Mungu. Eh? Tunatafuta Mungu. Eh? Wanasema ni kiangazi. Kiangazi ama ni ukame?
Kame.
Ni ukame. Ni ukame. Ona huyu amelala hata kwa mshumaa yenye watu walichomea hapa. Unaona huyu mtu hana raha. Hana raha. Anatafuta Mungu.
Amen.
Yeah?
Amen.
Yeah. Ona huyu. Ona sasa amelalia mawe. Unaweza fikiria amelala mahali pazuri. Tuko kwa shida. Na cha ajabu sana, hii mawe tutaonyesha mahali penye maji inatoka. Maji hapa yanaponya. Maji yanatoka kwa mawe. Yeah? If it is fear from God, yeah? Maji iko kule, nitapeleka pale baadaye. Kwa mawe. Maji inatoka kwa mwamba. Simu ya mtu inalilia kwa vikapu huko. Eh? Tatoka kwa mwamba. Maji inatoka kwa mwamba. Sasa haina shida.
Pole.
Ndio kutafuta Mungu. Pole ni nini? Ndio kutafuta Mungu. Usishike, inaendelea.
Inaendelea.
Tuko sawa?
Tuko sawa.
Sasa hii ndio tuvunje ukame na hali zote mbaya. Tusikize kutoka kwa nani? Kwa Mungu.
Mungu.
Wanaomngojea Mungu watapata nguvu mpya, hawatazimia, hawatazimia, hautazimia.
Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Elijah alisikia kwa roho yake, alisikia kwa roho kwamba mvua inakuja. Okay?
Ndio.
Anatuma huyu mfanyikazi namwambia, tumesoma kitabu cha First Kings chapter 18 verse 42 kuendelea. Anaambia huyu mtumishi wake, Elijah alituma mtumishi wake, anamwambia enda uangalie kwa bahari huko mwisho, angalia juu ya mawingu unaona nini? Akamtuma huyu jamaa akaenda, akarudi, akamwambia haoni kitu. Lakini kwa roho ya Eliya, Eliya kwa amesikia mvua nyingi inafanya nini?
Mm.
Inakuja.
Ndio.
Lakini mvua ilikuwa haionekani. Labda watu wanasema kwamba hakuna kitu nafanya. Wengine wamesema kazi ninafanya ni bure, mipango yako ni bure. Wao si Mungu. Wewe sikiza chenye kiko ndani mwako.
Amen.
The five senses: I see, I hear, I touch, I smell, I taste. I hope they cannot assist you more. But na tena hizo senses tano ndio zenye Mungu anatumia ndio tuingie spiritual. Kwa sababu kuna mahali nitafika nitakwambia kwamba faith comes by hearing. Faith comes by hearing and hearing the word of God.
Hearing the word of God. Amen.
Kwa hivyo ni hizi tu senses zako nataka zikuwe spiritual. Zikuwe kiroho.
Mm.
Zikuwe kiroho na itakuwa vizuri.
Ndio. Ndio.
Praise God.
Amen.
Elijah had it in his spirit, the sound of rains, but in the physical, it was not there. It was not there.
Amen.
If you hear it in spirit, it's not visible. Look for it. Kama unasikia kwa roho kwamba utakuwa tajiri, tafuta utajiri mwanangu.
Amen.
Usingoje uione na macho asilia.
Mm-mm.
Kama unasikia roho yako inakwambia utakuwa tajiri, kama unasikia roho yako inasema kwamba utafika mbali, kama unasikia roho yako inasema utakuwa mtumishi mkubwa, look for it.
Mm. Mm. Yes. Amen.
Niko hapa ninasikia kwamba ninaweza ponya, ninasikia kwamba nitaamusha viwete.
Mm. Mm.
Ndio maana nimekuja kwa kutafuta.
Mm-hmm.
Singojei kwa kanisa.
Mm-mm.
Nasikia ni kama nitaamusha viwete, nasikia ni kama kwamba nitafungua watu wenye waongei waongee. Ninasikia kwamba tasa watazaa. I have to look for it. Look for it. Look for it.
Amen.
Look for it.
Amen.
Tafuta.
Amen.
Elijah anaambia huyu mtu tafuta. Enda hata kama ni mara saba. The rains, the sun cannot stop you from looking for it. Jua ama hata mvua ama kiangazi isikuzuie. Adui, jirani, ndugu yako, nani asikuzuie.
Amen.
Look for it.
Mm.
Look for it.
Amen.
Tafuta. Praise God.
Amen.
Isikuzuie. If the associates don't see it, look for it.
Amen.
Kama huyu msaidizi wa Elijah alikuwa haoni, lakini anamwambia enda uangalie, enda uangalie.
Mm. Amen.
Hata kama ndugu yako haoni chochote ndani mwako, hata kama familia yako haioni chochote ndani mwako, look for it.
Mm. Mm. Amen.
Mimi najua kuna watu wananidharau, lakini kuna watu watanifuatilia.
Mm. Mm.
Wengine watapanda ndege wakinitafuta.
Amen.
Ninatafuta, mimi natafuta. I'm looking for it. Look for it. Look for it. Amen.
Amen.
God said there is a great rain. Great rain because Elijah was in great fight.
Mm.
Kama uko kwa vita kubwa, mvua itakuwa kubwa. Kama uko kwa... Inaendelea huko kwenu, kama inaendelea niandikie. Mwalimu Monica nakuona. Emma, mtusaidie mafuta kutoka huko kwa mlima, tusikwame. Pastor Shema ameacha gari yake, nimetumia gari yangu. Mtume mafuta. Ango tena kuona unaangalia. Tumani mafuta. Kama mnatupata mtuambie, naona slow connection. Are we there? Somebody comment anything if you are live, if you are seeing us. Are you still following? Huh? Get it. Tell me what you're hearing. Yeah, we are here fighting. Huyu anaitwa Sharon huyo. Njaa imemuuma mpaka hata anaona kizunguzungu. Huyu anaitwa Elizabeth. Elizabeth Were. Ona vile anatesekea huko. Ona huyu anaitwa Pastor Pamela. Amelala chini kabisa kwa mawe. Mawe ndio kitanda. Hawezi toka hapa bure. Ona Shem sasa, Shem ameacha ugali machapati Luanda. Are we still live? Okay. Alice, thank you. Alice anasema ninawapata. Thank you. Thank you. Kama unatupata sawa. Yeah. Thank you Emma. Emma anasema nawapata loud and clear. Thank you. Yeah, ushika vizuri bwana, usishike kwa nini? Tunaendelea. Praise God.
Amen.
Yeah. Ni vizuri kitu yoyote isikukwamishe, hata wasaidizi wako wasikuzuie.
Mm.
Associates, if associates are not seeing it, you are seeing it in spirit.
Amen.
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 Wewe ione, Elijah saw it in spirit. Na hata wasaidizi wakasema, msaidizi akasema sioni, na akamwambia enda. Na hakuenda mara moja, na hakuenda mara mbili, alienda mara saba.
Mm. Amen.
Na tumesema kwamba kama unaona kwamba mvua ni nyingi, ujue Elijah alikuwa kwa vita vikubwa.
Mm.
Hata we mwenye uko kwa mapambano makubwa, baraka zako ni kubwa. Alice, I'm happy you are watching. You'll be great. Emma, umejiita kwa Facebook Muna Baby. Emma, you're great. You're great. You're great. Daniel Angot, you're great. Remember your office. It had one camera, it had one computer. Now you're between computers and computers. Hata una time ya kuja ibada because of job. You're great. Ukiona vita, remember the MD who fought you, Daniel. Daniel Angot, remember that MD. Ule mzungu mwenye alikuwa anakupiga vita kwa Karebe Mining. Nilimfuta kazi ndio wewe uinuliwe. Ukiona vita imekuwa mingi, ujue baraka yako ni kubwa.
Amen.
Ni kubwa.
Ni kubwa. Acha mimi niteseke hapa nyinyi mkikaa huko. Msituache tutoke huku kwa mguu. Hata hivyo tutateseka tu na ndio tukue watu wakubwa. Mtukumbuke, Mungu afungue njia. 0713616169. Nitarudi huko baadaye niangalie. Sedrickotenyo ndio jina langu. Simama na sisi tuone chenye Mungu anaweza fanya. Elijah was in great fight. Ndio maana mvua ilikuwa mingi. Your spirit knows it. Your faith knows it. You've been looked over. You've been cast, but it is still in your spirit.
Amen.
Hata umetemwa, vitu vimeharibika, lakini bado roho yako inasema utafanikiwa.
Amen.
Bado roho yako inasema utakuwa mhuduma mkubwa.
Amen.
It is still in your spirit.
Mm.
Look for it.
Mm.
Hebu sema look for it.
Look for it.
Look for it. Sema na nguvu.
Look for it.
Kwani nimewanyima chakula?
Mm-mm.
Nyinyi ndio mlikataa. Wewe mwenye unatutizama tuandikie.
Tuko sawa.
Andika hapo look for it. Comment, comment, comment. The more comments you know, the more comments you know, the more attractive it is to other people, the viewers. You will share it. Share it in your groups. Usinionee aibu. Ama unanionea mapua yangu ni kubwa aibu. Usinionee aibu. Hata hivyo nimevaa black na white. Hii ni color ya watu matajiri. Great men. Share it all over. Share it. Share it all over. Great, great fight. Roho yako ndio iko na hiyo kitu yenye unataka. Najua kuna mtu anakuamini, najua kuna mtu anaamini utafika mbali, najua kuna mtu anajua tu utakuwa bure, but it is in your spirit. I speak strength in spirit, strength in your mind, na kujaza nguvu, kwa sababu wanaomtegemea Bwana watapata nguvu mpya, wamwaminio Mungu watapata nguvu mpya.
Yeah. Amen.
Na hapa jambo la kushangaza, the contradiction. Elijah anasikia mvua inakuja, lakini mtumishi wake anamwambia hakuna kitu. Na mimi nataka nikwambie, chukua imani inayoitwa stubborn faith, imani ya kusumbua, stubborn faith. Speak for yourself, look for it, tafuta.
Amen.
Yeye aliendelea kuchutama kwa, aliweka kichwa katikati ya magoti hivi hivi. Ninafanya hivi sababu mimi ni mkonde. Shem ni mnono, ako na kitambi. Kombo, kombo, kombo ni mnono, hawezi. Mimi naweza. Aliweka kichwa kwa magoti akitafuta Mungu, akitafuta Mungu, akitafuta Mungu. Hata kama watu wanasema hakuna chenye unafanya, hata kama wanakuita wewe ni mfanyikazi wa nyumba, hata kama wanakuita shamba boy, hata kama wanasema kwamba umezaa kama panya, pesa yako haitakusaidia. My son, my daughter, what you are feeling in you, in your spirit, look for it.
Amen.
Look for it.
Amen.
Praise God.
Amen.
7 times completion. Hii ni ukamilifu. Don't quit. Hakuenda mara moja, hakutafuta mara moja, mara mbili, mara tatu. Alitafuta mara saba. Fulfill, complete. If you complete, I can see something. I see a cloud the size of a man's hand coming out of sea. I had increase, but I see small. However small it is, something big is coming.
Amen.
Hata kama ni ndogo, hata kama ni dalili ndogo, hata kama ako kamshahara ni kadogo, na ndani mwako uliona kitu kikubwa.
Mm.
Hakuna kitu kikubwa chenye kinaanzanga kikubwa, kinaanzanga kidogo.
Mm. Amen.
Kinaanza kidogo.
Amen.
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 Unanisikia kweli?
Ndio.
Mnanipata wanangu?
Ndio.
Mnanielewa?
Ndio.
Hey, God has given you breakthrough. God is about to do a great thing. Elijah jumped up wakati aliambiwa ati wingu dogo ndio linaonekana. Aliruka. Aliruka akaambia huyu jamaa, akamwambia enda waambie Ahabu. Go and tell Ahab to run. All of a sudden the clouds covers the sky. Biblia inasema ghafla mbingu zikafunikwa na mawingu meusi na mvua ikakuwa inakuja kabisa. Na hapo cha ajabu Mungu akapea Elijah nguvu.
Amen.
Mungu akupe nguvu. Wewe mwenyewe unanifuatilia, Mungu akupe nguvu.
Amen. Napokea.
Mungu akupe nguvu.
I receive.
Mungu akupe nguvu.
Napokea.
May God strengthen you.
Amen.
Praise God.
Amen.
Mungu akupe nguvu.
Mm.
Wewe mwenyewe unafuatilia comment, usichoke kuandika, usichoke. Wewe ndio Mungu alinipea. Wacha niteseke hapa. Wacha niteseke, haina shida. Msiseme ni majini. Mmeniita devil, mmeita mtu wa majini, mmenitusi sana. Mmenitusi kabisa. Natoanga nguvu zangu huku kwa mamawe. Friday nitakuwa Buhando. Mtu ajitokeze anunue bundles nyingi Buhando, tukue live pia.
Felistas Ujenyi, Mungu akubariki sana chenye umefanya. Uko Saudia. Mungu akubariki sana. So, however contradicting it is, we jiandae. Elijah aliruka. Elijah aliruka. Elijah aliruka wakati alisikia, oh, kuna dalili ya mawingu.
Amen.
Mungu akutie nguvu.
Amen.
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 I declare that there will be strength from the message. Hii message unapata upate nguvu. Strength is coming down in where you are. Nguvu zikushukie kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Sometimes when you have anointing, you get running, you don't wait on anybody. Kama uko na upako unakimbia. Kama mimi singoji watu wanipangie kwenda kuomba. Hata kesha sikai na kikao tuseme ati siku gani tutaweka kesha, oh, siku gani tutaweka maombi. Kama uko na upako utakimbia, hautangoja mtu, hautangoja mtu, hautangojea mtu.
Amen.
Elijah alianza kukimbia. Mungu alimpea nguvu za kuanza kufanya nini? Kukimbia. I feel a running anointing, a running spirit. I feel an immediate blessing. I feel someone running into your destiny. Mungu anaweza leta watu. Kuna siku niliuliza watu kanisani, kweli kweli kweli, kama kuna mtu ako na kisima cha mafuta, labda ni kiwete na ni mwanaume na anatamani tu mahali penye atapona, alafu apone kabisa na kuoe, ukuwe na kisima cha mafuta, utoke kwa kazi ya nyumba, si utakuwa umetajirika? May God bring somebody, a running miracle into your life. Elijah alipewa nguvu, akaanza kukimbia, akaanza kukimbia, akaanza kukimbia, akaanza kukimbia, eh? Akaanza kukimbia. Unaona huyu ni Shem. Huyu Shem huyu ametoka kwa ajali mbaya sana. Ilikuwa siku gani?
Saturday evening, last Saturday.
Saturday jioni. Hmm? Yeah. Mwalimu Monica anasema powerful, I receive in Jesus name. Yeah, amen, I receive in Jesus name. Nora. Grace, when you see something in spirit, look for it. Thank you. Yeah, Grace Makot. Ututembelee, we are coming to Kisumu. Tunapanga tena tukuje Kitmikai, kwa hiyo mawe ya huko tukae huko. Sisi tutakaa tu kwa mawe, wenye wanatucheka watucheke tu. Haina shida. Eh? Run. A running spirit, a running anointing. Eh? Run. Mungu anaenda kufanya mambo yake. We are here. We are fighting. We are running. Hatungoji mtu atuambie. Hatungoji mtu atuambie ati leo muende mfunge. Sisi tunatamani kumtafuta Mungu. Tunatamani kumtafuta Mungu tu. Na hatuhofu kwa chochote. Yesu ni mwaminifu.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Now, it is going to happen so quick. Chenye nimeongea, kila kitu chenye nimeongea, it will happen so quick. Na watu watasema umenunua majini. It will happen so quick. Biblia inasema mawingu ilifunika tu haraka.
Amen.
Baada ya wingu dogo kuonekana, na Elijah akaisimama na Mungu akamtia nguvu. Elijah alitoka from a sitting servant to a running servant.
Amen.
It will happen so quick, so quick, so quick. It's going to happen so quick, from small to big. You'll get there before your enemy gets there. Na sikudanganyi, wamejenga nyumba zingine ni ndogo, wewe utajenga nyumba kubwa kabla wao wajenge.
Amen.
You'll get there before they get there.
Mm.
Wamenunua tu plot to points, utanunua maheka, utanunua shamba. You'll get there. Kuna watu walinitangulia kwa maisha, lakini nimewa overtake, nimewa overtake, nimewapita na kuombea na pia sijafika. Kuna kitu naomba Mungu anisaidie. Ukiniona nimepanda milima tu kila wakati hivi, kuna kitu kubwa natafuta.
Amen.
Amen. Put off everything and run, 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 run. Get out of my way. Ambia adui akuache kabisa, run for it. Enda uitafute na uone Mungu akikupea.
Amen.
Amen.